Mwamba Yesu yu, yeye jabali letu, mwamba Yesu yu, mwamba,
Haleluya, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu, haleluya, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu, haleluya, mwamba ni Yesu.
haleluya, mwamba.
Mwamba.
Wako ni Mungu wa kweli, huyo ndiye anaweza kuhurumia maisha yako, na ndio maana mtu haogopi hata kukuchoma na kisu, ni kwa sababu hajatabika kwa chochote, hata kukuumba, hajakununulia chochote, lakini Yesu amegharamia hata sura yako mpaka inaonekana hivyo. Yesu amegharamia sura yako, mwili wako, mpaka unajiona ni mzuri hata kwa vijana, mpaka unajiona ni mzuri hata kwa mabinti. Ni Mungu amegharamia sura yako. Hiyo sura, mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Sijifurahishi hapa ninachoongea. Nakwambia mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Kabla siku mbaya hazijafika. Kabla siku mbaya hazijafika. Siku mbaya zimkute mtu kwa sababu tu ametenda dhambi. Siku mbaya zimkute mtu kwa sababu anawaza mabaya. Hapana. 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 Naomba ningesoma tu Biblia. Ningesoma Biblia. Tujulishane vitu hivi, tujulishane kwamba sisi ni kweli tunajiita majirani, tunacheka, tunafurahi, lakini kiwako kitu cha kutafakari, kujua kwamba mimi maisha yangu sio haya, maisha yangu sio haya, maisha yangu sio haya. Ni kweli tutacheka, tutafurahi, tutaonekana ni wazuri, tunapendana, lakini katikati ya kutokuokoka hakuna upendo, hakuna upendo. Wewe kumbuka, ni watu gani ambao wanawaziana mabaya, ambao mtu anamwazia mabaya kuchukua mke wa mtu, kumchoma mtu mwenzie? Ni watu gani? Ni watu gani? Tusome Warumi. Warumi 6. Warumi 6 mstari wa 23. Inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mpendwa, ili ujue kwamba kitu unachokifanya ni kibaya, ndio maana kila siku kinakufanya uwe na huzuni. Kitu chochote chenye mauti lazima kikufanya uwe na huzuni. Lazima kikufanya uwe na huzuni. Hauwi na furaha muda mwingi. Hauwi na muda mwingi na furaha. Furaha haiji kwa sababu leo mauzo yameenda vizuri. Furaha haiji leo kwa sababu mke ambaye ulikuwa unamtamani amekukubali. Furaha haiji kwa sababu umepata milioni 6 kwa siku. Furaha haiji kwa sababu viatu leo umechoma vimehusika vizuri, faida umepata. Hapana, furaha unapata kwa sababu umetenda mema. Furaha inakuja kwa sababu umetenda vizuri. Furaha inakuja kwa sababu mbele za Mungu umeenda sawa sawa. Mbele za Mungu umeenda sawa sawa. Kitu ambacho kinaweza kumfurahisha mtu sio pesa, sio pesa, sio pesa, sio pesa. Kama zinamfurahisha mtu, lakini hizo zinampeleka mtu India, zinamrudisha Msoga, zinampeleka mtu rufaa, zinamrudisha Msoga. Pesa haina faida, pesa haina faida. Ina faida kwa sababu unaiona wewe, ina faida kwa sababu unaiona wewe, lakini hiyo hiyo ndio iliyowaua watu, hiyo hiyo ndio iliyowaua watu, hiyo pesa ndio iliyowaua watu, hiyo pesa ndio iliyowaua watu, hiyo hiyo, hiyo hiyo. Mtu alipopata pesa alipata nauli ya kwenda kuzini na mke wa mtu. Huko ndipo akakatwa na mapanga huko. Huko ndiko alikatwa na mapanga huko. Ndiko alikatwa na mapanga huko. Ndiko alikatwa na mapanga huko. Lakini nakwambia hivi, mkumbuke Mungu wako siku za jana yako.
2000 mbili mezani, skini moja 3000.
Mkumbuke Mungu wako siku za jana yako. Leo anayeacha kusifia atasema una namba 8. Wewe ni namba 1. Sijui wewe ni namba 10, si namba 20. Lakini nakwambia kuna nyakati zinakuja ambazo tatizo likikukuta lina saizi mwili wako, umbile lako halionekani lina thamani. Wewe niambie, mtu akishaisha mwili wake anaonekana na thamani gani? Anaonekana na thamani gani? Wewe ni udongo, wewe ni maua, unanyauka. Unanyauka. Leo watu wakikuona ni mzuri, kuna nyakati zinakuja ambazo watakuwa na kukimbia, wanatamani watembee kichochoroni, wasikutane na wewe. Kuna nyakati zinakuja, kuna nyakati, kuna nyakati. Usitembee kwenye nyakati, tembea kila siku ukiwa mzuri, kwa sababu naye Yesu, kwa sababu naye Yesu, kwa sababu naye Yesu, kwa sababu naye Yesu. Mimi nisiwe na maneno mengi. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi. Lakini kumbukeni sana, kumbukeni sana. Tutacheka sana, tutafurahi sana. Ni kweli ni ndugu, sisi sote tuko chini ya jua. Hatuwezi kukuacha na sisi tunatamani uokoke.
Lakini mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kwa sababu katika soko hili kuna watu walikuwa wanauza nguo waliondoka. Kuna watu walikuwa wanauza mabegi waliondoka. Kuna watu walikuwa wanauza viatu waliondoka. Kuna watu walikuwa wanauza vitu mbalimbali waliondoka. Lakini wewe ni nani? Mungu amekuacha ujifunze kwa mtu anayeondoka chini ya jua. Unaosudia na misiba ili pengine ukajifunze kwenye msiba wa huyo mtu, ili ukajifunze. Sio kwamba nasema uende ukahudhuria kwenye misiba ya huyo mtu pengine uendelee na tabia zako. Hapana, hapana, hapana. Mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako kabla siku mbaya zijaja. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi. Amen.
Amen.